Mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani chukie mapenzi la nashindwa kwako.
Mume wangu. Sasa mbona unaondoka tu kwa hasira ni hata kuniaga yenyewe uniage? Eti. Kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani kwa nini sasa hivi unakuwa unanifanyia vitu mpaka ninakosa amani? Maana yake nini sasa? Yaani unanifanya naishi maisha ambayo hayana raha hata kidogo. Yaani sina amani. Yaani umeninunia tu bila sababu. Ni hata kama ni ile kosa la kipindi kile. Yaani kwa nini bado unahifadhi vitu moyoni? Tulishaongea lakini bado kwa nini? Usinifanyie hivyo mume wangu, nakuomba. Unajua fika wewe ni mwanaume wangu. Sasa ukininunia wewe, mimi nitaongea na nani? Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe. Na unajua fika kwamba zile tabia ambazo nilikuwa nazo mwanzo sasa hivi nimeziacha. Nimeshabadilika kabisa. Hebu nionee basi hata huruma tu. Au naomba nafasi ya mwisho. Maana sina amani. Mume wangu, mimi nimebadilika sana. Na sasa hivi nimeamua bora tu ni mwanamke bora. Ile maisha ambayo tulikuwa tunaishi nyuma mimi siyatamani tena. Nahitaji furaha kutoka kwako. Nakuomba. Na kingine ninachohitaji kujua, mimi ni mke wako au sio mke wako? Maana sasa hivi yani ni kama nakuwa sielewi.
Nisikilize sawa? Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Na kama umejua kwamba mimi ni mtu wa muhimu sana kwako, ni vizuri. Kwa hiyo basi, acha niende, alafu baadaye nikirudi tutazungumza, sawa?
Mume wangu. Mume wangu, hapana. Naomba tu unijibu sasa hivi. Ili mradi tu moyo wangu uwe na amani.
Sikia, nikirudi tutazungumza, sawa? Tutakuwa na wasaa mzuri sana wa kuzungumza. Na kuahidi, kama umetambua kwamba mimi ni mwanaume wako, mimi ndio furaha yako, mimi ndio kila kitu kwako, basi tutazungumza baadaye, sawa?
Mume wangu, basi nikumbatie, maana mwenzio nimemisi kumbato lako. Ni muda mrefu sasa umepita, hujawahi kunikumbatia.
Unataka kumbato? Okay. It's good. Come on.
Hapo umeridhika eh? Okay.
Mume wangu, niambie basi unanipenda, mwenzio nimemiss kusikia hivyo kutoka kwako.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia. Mr. Romantic wangu we. Nimekumisi mpenzi wangu. Uko wapi? Uko nyumbani? Haya, nakuja sasa hivi babangu, sawa? Okay, nakupenda pia.
Ligemu nalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako.
Hivi kwanza unajua hata namba yako sijasave babe. We, ni save mwanamke wako ikute. Mimi naogopa. Nakumiss pia mpenzi. Alafu babe, fanya basi leo uje kwangu. Force bwana, force alafu utalala kwangu, si ndio? Sawa babe. Utakuta nimekupikia chakula kizuri. Usichelewe basi baba. Lucky dad. Nakupenda pia. Okay. Baadaye.
Ian.
Hold up bro. Vipi kaka?
Mambo vipi?
Safi. Karibu bwana.
Naona umetoka kupata kogo nini?
Nitoka kusuguliwa suguliwa kidogo, si unajua tena shemeji yupo.
We,
Kuitie muone ni.
Nitamuona siku nyingine.
Muone japo kidogo. Bro, kwa sifa zote zile nilizokuambia hutaki kumuona shemeji yako kweli?
Sikiza nikwambie, umekuja wakati mzuri. Sawa, mimi nataka tu nimwambie jiandae hapo avae hata shati langu. Umuone japo sura tu. Please nakuomba.
Ian, nisikilize. Nitakuja nimuone. Hivi vitu huwa vinaenda kwa utaratibu. Sawa? Kuna utaratibu, itafika wakati nitamuona, wala hata usiwe na haraka. Umeshanielewa? Ndio maana wewe mke wangu si unaona haumjui, haumfahamu, kwa sababu hivi vitu vinaenda pole pole kwa utaratibu. Wewe nipe hizo dokumenti alafu niziwaishi. Swala la mwanamke wako tutalimaliza tu, nitamuona, yaani hata usiwe na haraka.
Dakika moja tu nakuomba sana. Hebu muone kidogo.
Ian, nisikilize, njoo. Hebu njoo. Hebu sikia. Nimekwambia hivi, relax. Najua unatamani sana nimuone, kwa sababu nahisi kweli itakuwa hata yeye ni mara ya kwanza yeye kuja hapa, si ndio?
Ah, sure.
Basi fanya hivi, kwa kuwa ni mara ya kwanza, wewe nenda ka enjoy, ni wakati wako, sawa? Kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unawish muda mrefu. Ka enjoy, niletee hizo document niziwaishe, ili ziende zikahakikiwe, alafu jambo lako lifae. Acha hizo bana, najua una shauku sana ya mimi kumuona mwanamke wako, kama ulivyosema, alivyo mrembo, alivyo mzuri. Ni kweli atakuwa ni mzuri, lakini sasa hivi sio wakati mzuri, kwa sababu ndo kwanza amefika kwako leo. Hem, nenda kwanza kashughulike naye wewe, alafu tutatenga wakati wa mimi kumuona, tutaonana naye, na wakati huo sasa, wakati tunaonana na mwanamke wako, na wewe utaonana na mke wangu, yaani itakuwa ni siku moja.
Moja.
Nenda basi kanilete hizo document niende.
Ah, nilizisaini japokuwa kuna sehemu moja ilikuwa inanipa changamoto kidogo. Sema bahati nzuri leo asubuhi mama kuna vinyaraka kidogo kanielekeza kidogo, vimekaa sawa. Jangu
Chapu hiyo.
nadhani zipo sawa.
Zipo sawa.
Utazipitia alafu kama kuna sehemu nimekosea basi utanipigia simu kwa ajili ya kuniambia.
Okay, hapo safi sasa. Sema una mcharazo mzee. Basi poa, mimi nafikiri ngoja nikazishughulikie kwa sababu tayari nimeshazimaliza kusaini ili jambo liishe.
Basi sawa, acha mimi nikaendelee kudeka ndani kidogo.
Si ndio?
Hey, bwana.
Au sio?
Yeah.
Enjoy yourself.
Poa.
Big time.
Okay.
Sasa mbona umeenda kukaa huko nje muda mrefu hivi?
Kuna rafiki yangu nilikuwa namrudishia dokumenti, lakini yule kwangu ni kama ndugu sasa hivi, kwa sababu amekuwa mtu wa kunipambania sana, lakini kuna wakati anapitia ni wakati mgumu sana. Kuna muda namuonea huruma sana, unajua
Huruma ya nini?
anaonekana anapitia changamoto nyingi sana. Mwanamke wake ni mtu wa ajabu sana. Mimi namshangaa kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye hajatulia, mwanamke ambaye sio mstaarabu hata kidogo, mwanamke malaya. Licha ya kwamba yule mume wake ni mtu ambaye mpole, mstaarabu, hana mambo mengi, lakini yule dada anaweza kudiriki hata kutoka na wanaume zaidi ya wawili watatu bila kujali chochote, lakini mwanaume wake huwezi amini amfanyi chochote. Na ni rafiki yangu, nimemshauri kadri niwezavyo, hataki pia kufanya chochote. Sijui anawaza nini. Licha watu wanasemaga watu wastaarabu labda ni watu ambao wanakuwaga wanafanya maamuzi yao chini chini, lakini kwa huyo hapana, mwanamke wake anayemfanyia. Babe, ningekuwa ni mimi nesi, ningekuwa ni sijui, ningekuta hata jela na kesi za mauaji. Na hii waga inatokeaje? Kwa nini mwanamke unashindwa kutulia na mwanaume wako?
Maskini. Huyu mwanamke wake atakuwa ana tabia mbaya.
Sana.
Na inawezekana hata hakuna anachokosa kwa mwanaume wake. Sima wanawake wengine sijui wanakuwa kama hawajielewi. Yaani sijui wanakuwa kama wajinga, yani sielewi. Yaani mtu unawezaje, ni unamtesa mwanaume wako, unamchiti, sijui unafanyaje. Alafu ukiangalia ni mke. Hafanyi vizuri. Sema nini babe?
Yes, babe.
Ipo siku huyo dada atamkumbuka huyo mwanaume. Yaani kama anamfanyia vitendo vibaya sasa hivi, moyo wake utakapochoka, akiamua kuondoka, atamkumbuka.
Yeah, lakini naamini kwako wewe ni mwanamke bora zaidi kwangu, na naamini pia utatulia zaidi.
Usijali kwa hilo chibabangu. Mimi na wewe tena nakukupenda. Yaani sina mwanaume mwingine zaidi yako, na hata kaja atokee mwanaume kama wewe.
Basi nafurahi kusikia hilo, sababu wewe ni mwanamke mzuri pia.
Nakupenda mno. Kobe, mimi ndio nataka niondoke.
Tukaondoke. Hata muda umeenda. Nikusaidia nguo zako au?
Nguo za nini tena?
Sawa babe, au unataka nikusindikize?
Hivi unajua naondoka kweli?
Bado unaniaga sana.
Yaani mimi nakwambia naondoka unaniambia sawa. Kweli?
Au unataka nikusindikize? Maana leo unaniaga sana.
Hutaki kula tunda?
Tunda?
Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, na upunguza game.
Mambo.
Wewe vipi, mbona unanizuia njia?
Unapendeza. Unaenda wapi?
Unaniuliza wewe kama nani?
Lia mtoto. Vipi sasa, mbona kama una haraka yenyewe? Siku ile pale yenyewe ukaja pale ukapiga mdomo nini, ukabonga lomoni mingi, afu mimi nikakukaushia tu. Sema tuache utani, umelishia la mama yenyewe piskali yani, si unajua wenyewe.
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe unakosea. Yaani nyama hivi unaitembeza unaichafua na vumbi hivi yani ni mbaya. Unaelewa? Mwenyewe peace hivi afu yani hii ni makosa. Wewe sikia. Mimi nataka utembee ukiwa umekaa. Yaani usichafuke wakati si mamwamba wapo yani. Mimi nataka nikusponsor wewe. Unachafukaje na vumbi wakati mimi pesa ipo?
Wewe mwenyewe hapo ulipo king'asti. Unaweza kunisponsor mimi?
Au sio?
Kula, kulala, kuvaa kwa mdogo wangu au unataka hela? Na buku.
Baridi niko basi.
Wewe mwachane na mimi.
Ah, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Toto limelishia limpata huyo. Kama baridi.
Imekuwaje umekuja kwangu bila taarifa? Kwa nini hujanipigia simu kama unakuja?
Wewe toka lini mimi unanipangia kupigia simu nikija kwako?
Hivyo unajua ni chizi. Mimi mume wangu umemkuta huko?
Ah, nimwacha huko.
Amekuona?
Hajaniona.
Ah, basi nenda.
Kwa hiyo wewe ulikuwa wapi kwanza? Mimi nakupigia simu zangu huko upatikani.
Simu yangu mimi imezima chaji.
Au sio? Ah, nimefuata hela yangu.
Papi, sasa hivi hali ni ngumu. Mimi sasa hivi sina hela. Mimi nikipata nitakwambia. Sasa unajipangia tu kwamba siku fulani naenda kuchukua hela.
Na vipi sasa? Wewe si nimeambia nitaifuata.
Mbona kama inakuwa kama tunadaiana?
Afu biashara unaongea na mimi, usiongee na mimi kama hivyo sasa. Uko hapa mimi sikukwambia nakuja kufuata hiyo hela.
Mimi sasa hivi sina hela. Subiri nikipata nitakwambia.
Ndio uongee hivyo sasa, unanipigia mdomo yani unakuwa ni aje sasa. Wewe ni upi? Mbona nipenda? Chapo basi.
Na nakupenda.
Au sio? Nataka malizana na boya yako ndani. Nenda.
Mume wangu, pole kwa kukaa nje muda mrefu. Nilisahau nikaondoka na funguo. Usinikasirikie basi.
Mke wangu, wala hata usijali, nimekaa hapa ninakusubiria. Unajua leo tuna mazungumzo makubwa sana, wala hamna kilichoharibika. Nilikuwa nakusubiria. Twende ukafungue mlango. Leo tuna mazungumzo makubwa. Nimekumisi muda mrefu, unajua hatujaongea. Haya, twende tukasuluhishe ndoa yetu, si ndio? Fungue mlango.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Enda ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi, nanifanya mimi natokwa machozi, na wazatania chukie mapenzi la nashindwa kwako, naisha hamu hata kula siwezi. Haya mapenzi game,